Ninapotimba maguu wanajua Konde Boy kaingia. Mabrother na masista du wanajua bili zote nalipia. So stress for what? Stress for who? Shika glasi na mikono iwe juu. Stress for who? Kuwa na marafiki zangu mie, kulewa na marafiki, marafiki, kulewa na marafiki.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana, nataka nikuletee kuhusiana na projects ambazo zinaendelea huko Marekani kumuhusu mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize huko Marekani bwana anaendelea kufanya vitu vingine kama nilivyokuwa nimekujulisha kupitia video zilizopita hapa hapa Trend TV, ni kwamba Harmonize bwana anaendelea na project zingine huko Marekani. Nikisema project nyingine ni kama vile kurekodi pamoja na issue za kushuti video. Kesho nitakuletea update kuhusiana na video ambazo zinaendelea kushutiwa huko Marekani kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyoelezea kwamba kuna video mbili anataka azishuti huko huko Miami, na kuna drama nyingi, yani kuna vitu vingi sana vimeanza kujitokeza ambavyo vime make headline sana huku Bongo. So siku ya kesho panapo majaliwa inshallah, nitakuelezea kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na project za muziki. Lakini kwenye upande wa audio ni kwamba Harmonize kule kule Marekani anafanya production ya music pamoja na maproducer tofauti tofauti huko Marekani, na kwa sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba yuko state ya Miami kule Florida, na recording zinaendelea, recording sessions zinaendelea kama kawaida. Nadhani unakumbuka kabisa kwamba kama tour iliyopita ya Harmonize alishafanyaga almost the whole album kule kule Marekani akiwa Arizona, na akasema kwamba atakuja kuitoa hiyo album, aliipa jina hilo la Arizona, na alisema kwamba humo ndani katika hiyo album ya Arizona ameimba Kiingereza mwanzo mwisho, lakini hiyo album haijapata chance ya kutoka, maybe itakuja kutoka siku zijazo huko usoni. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba Harmonize anaendelea kufanya recording sessions akiwa huko Marekani, na hopefully ni kwamba anaweza akawa anafanya recording, akafanya collab na wasanii wakubwa huko Marekani. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wana expect kwamba kinaweza ikatokea, lakini kama ulivyosikia hapo mwanzoni kabisa, hicho ni kionjo cha ngoma mpya kabisa ambayo imeshtua kweli kweli hapa Bongo. Of course ikachanganya kidogo na Kiswahili, kama alisema kwamba atatoa ngoma za Kiingereza tu baada ya single, baada ya kutoa nyimbo aliyofanya ya Say Yes pamoja na DJ7 Worldwide, alisema kwamba ngoma zinazofuata kwa mwaka huu zitakuwa ni za Kiingereza mwanzo mwisho. Lakini hii hapa bwana, kuna vionjo vya Kiswahili, lakini melody ambazo amepita nazo, yani njia ambazo amepita humo ndani ya Harmonize ametisha sana, na watu wamependa sana kitu ambacho amekifanya. Kimeonyesha au kimezidi kudhihirisha uwezo aliokuwa nao mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho watu wamenotice kutoka katika hiyo recording session ambayo Harmonize alikuwa anaifanya ni kwamba watu wengi sana wamebaki hoi baada ya kumuona kwamba kweli huaga ana boost kwanza alafu ndo ana record, na sio tu kwamba ana boost, ni kweli kabisa kile kikohozi bwana, kumbe kinatokana na moshi, sio kwamba ni kikohozi ambacho kimerekodiwa alafu kila akiwa na rekodi kinawekwa tu, yani ni producer ndo ana edit. Hapana, kumbe ni kweli kabisa jamaa huaga ana rekodi pale pale kile kikohozi kipya kabisa. Ni kwa hiyo it means kwamba kila track inakuja na kikohozi kikiwa kinarekodiwa studio. So hicho ndo kitu ambacho pia watu wamekijua behind the scene production ya ngoma za Harmonize akiwa anafanya recording session, kwamba kumbe kweli bwana uaga na boost kwanza mioshi alafu anakohoa alafu ndo mambo mengine yanakuja ya kurecord. So hicho ndo kitu ambacho pia watu wamenotice kuhusiana na Harmonize, kabla hajaanza kazi ya kurecord lazima kwanza boost alafu mambo mengine yaendelee. So All in all ni kwamba ukiachana hilo pia ni kwamba hiyo melody ambayo ametumia katika hiyo track ambayo bado haijatoka mpaka sasa hivi, lakini ni melody moja hivi kali sana, na hata vibe la pale studio lilibadilika baada ya kuona kwamba Harmonize amepita njia fulani hivi ambazo ni very unique. Sasa kwa mujibu wa comment hapa, kuna comment kadhaa zimejitokeza na kuna page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hiyo studio session ambayo Harmonize alikuwa anaifanya. Kuna jamaa hapa amesema kwamba kiukweli maua yangu yote yanakwenda kwa Harmonize. Hakika mziki huyu jamaa anaujua. Hiyo ni moja kati ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na hiyo video ambayo imeenda viral sasa hivi huko mitandaoni. Alafu akaendelea kusema kwamba Harmonize ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana na maproducer anaofanya nao kazi wanalielewa hilo kabisa kwamba mwamba amebarikiwa mashairi na melodies kali. Umeona eh? Yeah, of course Harmonize ni mwandishi mzuri na pia vile vile hata melody zake ni kali kutokana na kwamba ukisikiliza nyimbo zake nyingi sana zinabadilika badilika mno kwenye swala la melody. Yaani nyimbo za Harmonize zinabadilika, yani hazifanani na huyu jamaa watu wanasema kwamba hazoeleki. Umeona eh? Tofauti na baadhi ya wasanii. Kwa mfano naweza nikakutolea mfano hapa short and clear ni kwamba ngoma za Marioo nyingi sana zinafahamika kwamba ni jamaa fulani hivi akiwa anaimba unasikia kabisa kama analalamika, analia na vitu vingine kama hivyo. So ngoma nyingi sana za Marioo zinafanana fanana. Tofauti na mtu kama Harmonize na wasanii wengine ambao wana uwezo wa kuswitch, unakuta hii ameimba melody hii na melody hii ya nyimbo nyingine hazifanani kabisa. So hicho ndo kitu ambacho watu wamekinotice pia kutoka kwa Harmonize. Sasa ngoja nikusomee comment hapa za wadau wanazungumziaje kuhusiana na hili. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kumbe huaga na boostigi kweli, alafu akaweka hapo emoji za kucheka. Huyu anaitwa Amoni 23 Ushindi ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba yani tangia nimeanza kumfuatilia Harmonize ndo nimejua kuwa kumbe kweli huaga hata studio ana boost ili apaliwe na moshi akooe. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba haya bwana, kweli jamaa na ujuzi noma sana. Mzee bongo nzima yeye ndiye anayejua kuandika, hilo ni kweli kabisa. Huyu anaitwa Liverpool Duda ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Kaji Master anasema kwamba bwana, mimi nakubali sana melodi yake, mashairi bado aisee, eti I go die mabebe pale alimbwela. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, tumuite King of Melodies, huyo ndo Konde Boy. Alafu kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Kado Shy TZ anasema kwamba alafu mshikaji huaga haandiki, yani hivyo vitu vyote hapo anavyoviimba ni live hapo hapo, wala hajaandika kavitoa kichwani. Of course hicho pia ni kitu ambacho tumenotice kwamba jamaa huaga haandiki, yani ni kama freestyle fulani hivi, anaangalia tu vibe ambayo yuko nayo, anawashiwa mic, anaweka vitu. So hicho ndio kitu ambacho pia watu wamekirealize baada ya hiyo video nayo pia kusambaa nini, Harmonize akiwa yuko studio, watu wamenotice vitu vingi sana. Okay, Sudi Homa underscore anasema kwamba dai bwana, ila uchawa ni kazi sana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba da, haya bwana, tumekubali kweli jamaa ana uwezo wa kipekee. Okay. Yeah, okay. Tucheki hapa kuna wadau wengine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana Konde Boy kiukweli anatisha sana. Hivi vitu anavyovifanya anaonyesha kabisa kwamba ni balaa zito wanangu. Huyu anaitwa Ira Junior JR ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Diamond anatakiwa aone vitu kama hivi kwamba kijana wake aliyemtengeneza amekuwa ni balaa zito. Okay, wanaitwa Venture Junior underscore ame comment hivyo. So in short ni kwamba mambo ni mengi, mambo ni mengi kweli kweli ambayo Harmonize anaendelea kuyafanya kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na hili nataka ni share pia na wewe ukiwa kama mdau ufahamu na uone nini ambacho kinaendelea behind the scene Harmonize akiwa studio. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.